Sikiliza, nimekwambia inawezekana wachawi hawajakaa leo, lakini kuna siku walikaa kwa ajili yako. Na inawezekana ulivyo ni kwa sababu walikaa kukutengeneza kuwa huyu ambaye leo unapita mahali pakubwa, ambaye leo unafanya application nyingi lakini hazifanikiwi. Kila ukiapply mahala sifa unazo, lakini ajira hupati. Kwa sababu gani? Kwa sababu wachawi walikaa juu yako, walikaa kwa ajili yako kukufanya wewe huyu ambaye leo uko. Umefanya miradi mingi, lakini ile miradi yote imebaki magofu, miradi imebaki ni magofu. Vile vyombo ulivyotumia kutengenezea mandazi vina kutu leo. Vile vyombo ulivyotumia kutengeneza sabuni vina kutu leo. Vile vyombo ulitengeneza kutengeneza duka lako kubwa limekuwa limeharibika leo, limekuwa na mende. Lile duka zuri na zile shelfu zimekuwa shelfu za panya, kwa sababu ulifanya mradi mzuri ukawa na maono mazuri, lakini yale maono wamekuwa watawala ni panya. Kwa sababu gani? Wachawi wamekutengeneza kuwa mtu leo. Sikiliza, kuna wakati uliwaza vizuri ukapanga mawazo mazuri, lakini yale mawazo mazuri yalifika mahala yakakoma. Sasa nisikize mtu wa Mungu, adui zako walikaa wakakutengeneza wewe huyu, na inawezekana ni kipindi ukiwa kijana, na ndio maana baadhi ya mapito unayo hayajaanza leo. Lazima urudi miaka mingi nyuma iliyopita, ukaikomboe nafsi yako, ukaitoe katika mikono ya adui zako, ukaitoe katika nyumba ya utumwa. Kwa sababu hiyo, kama hautafanya hivyo, utakuwa bado mtumwa wa dhiki, utakuwa bado mtumwa wa magonjwa. Wakati mwingine ndio maana maisha hayasogei, kwa sababu upo katika nyumba ya utumwa. Nafsi yako ipo katika nyumba ya utumwa na umekuwa na alama ya utumwa. Lazima uiondoe alama, lazima uvunje cha kifungo juu yako. Sema kwa jina la Yesu, ninaitoa nafsi yangu katika nyumba ya utumwa. Ninaitoa nafsi yangu katika nyumba ya utumwa kwa jina la Yesu. Leo ninashikamana na maelekezo yako Baba, ya kwamba ubabu niuweke pembeni, nifanye maamuzi ya vita. Ninaamua na iwe vita, iwe vita kwa jina la Yesu. Ninaianzisha vita, ninaianzisha vita. Uhakika ushindi ninao, sababu nimejipanga katika maamuzi yangu. Ee Yesu, wewe ndiwe silaha yangu. Damu yako ni nguvu yangu, damu yako ni nguvu yangu. Nimeamua kushindana na adui zangu. Nashindana kwa jina la Yesu, nashindana kwa jina la Yesu na kila mtu aliyeshika usawa wangu, aliyeshika amani yangu, aliyeshika ndoa yangu, kwa jina la Yesu ninakuamuru, ninakuamuru, achia ndoa yangu, achia ndoa yangu, achia amani yangu, achia uchumi wangu, achia miradi yangu, achia majumba yangu, achia majumba yangu, achia umiliki wangu, achia magari yangu, achia, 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 achia. Sema kwa jina la Yesu, achia. Lekosiama masata lekosiama. Oh, haleluya. Ninaona nguvu ya Bwana imeshuka juu yako. Naona nguvu ya Bwana imeshuka juu yako. Naomba mpate distance, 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 distance. Lekosiama masata ya masata.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.